Siku hizi penzi linatia fora. Dem mama dem babae, wanasema umelizidi TBS kwa ubora. Tukutane tena baadaye, ai, baadaye, njoo nipe tena baadaye, baadaye, usikose kuja baadaye, ai, baadaye, nitakungoja baadaye, baadaye.
Safi sana DJ Two Shot. Alo, alo, jamani sikia hatua.
Aha.
Alo, hizi nyimbo unaimba mwanzo mwisho.
Na haziishi utamu.
Mwanzo umeelewa?
Mwisho. Mwamwi.
Mwi mzee wangu. Safi, baada ya kusikiza ngoma kali kutoka kwa Man Water. Ehe, sasa hivi sasa tumkaribishe hapa Central Man Water mwenyewe. Mikono ya Man Water ni ngoma mnaisikia hiyo.
Oh yes. Alishiriki kwenye uandaaji na uchakataji mpaka kuhakikisha ngoma inakamilika kwa ngoma zote ambazo DJ Two Shot amezipiga. Sasa kwa heshima na taazima, tafadhali Man Water.
Karibu sana Man Water. Man Water.
Hivi tunamuitaje? Mtu maji.
Man Water.
Tunasema Kiswahili sasa. Kwa sisi Waswahili tunasema mtu maji,
Mwanamume maji. Tumaji au mwanamume maji au tuiteje?
eh?
Ah.
I say.
Brother, karibu sana bwana. Karibu sana brother. Karibu sana Central. Makofi mengi sana kwa Man Water kwa mara nyingine tena.
Jamani. Makofi ya leo yana hasira kama beats za Man Water.
Ni mengi. Sasa unaonaje, tuendelee au kuna jambo lolote?
Hapana, hapana. Sisi binafsi kwa kweli tumefurahi.
Kwa ukali.
Playlist ni kali sana. Tunaamini ni playlist ambayo inaishi. Hizi nyimbo ni za muda kidogo, lakini mpaka sasa hivi muona tuna bang mwanzo mwisho.
Mwisho.
Sasa kabla ya mazungumzo yetu hapa, sababu sisi ni Central na tunatambua mchango mkubwa sana ambao umefanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, tuna zawadi maalum kwa ajili yako.
Je, upo tayari kuipokea?
Lakini
Niko tayari.
Ehe.
Zawadi tena.
na zawadi hii hapa ni tuzo maalum ya heshima. Na muda huu tunamkaribisha naibu mkuu wa vipindi wa Clouds TV Huruma Charles akiambatana na Bi Mrembo Nura, sports lady wetu. Karibuni, karibuni jamani.
Karibuni sana Central, karibuni sana Central. Karibuni sana Central.
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Inabidi tusimame kidogo.
Karibuni. Naamini wakati mpo behind kule mlikuwa mnasikia migoma mikali ya Man Water.
Tulikuwa
Hivi Nura, hizi mambo ni za age yako au ni nyimbo ambazo una bang nazo ukizisikia?
Kwanza ni nzuri nikizisikia. Yaani nilikuwa sifahamu kama yeye ndo kafanya unyama wote.
Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa kafanya unyama wote. Jamani, tunajua tuna jambo kama Team Central
Nampongeza sana.
yes, tuna jambo.
ambao tumesema hapana.
Kabla ya jambo, kama Bwana Huruma anataka azungumze jambo.
Bwana Huruma ana neno.
Yeah. Kwanza nimpe hongera sana Man Water, hongera sana kwa kitu kubwa ambacho umekifanya.
Nashukuru sana. Sana.
Umeleta hits nyingi sana hapa Bongo. Lakini sio hivyo tu, kuna shuhuda zingine waga tunazisikia kutoka kwa watu ambao unafanya nao kazi.
Ndio.
Of course kwenye Bongo Fleva unafanya vizuri sana, lakini pia hata kwenye upande wa gospel unafanya vizuri sana.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Yeah.
Kwenye gospel umesupport watu wengi sana.
Sana.
Kikubwa ambacho sifa kubwa ambayo anayo Man Water, tunasikia ni mtu mkarimu sana na anasikiliza kila mtu hata kule studio.
Sure.
Kama hujui hiyo sifa brother, sisi waga tunaipata huku. Kwa hiyo we know that
Da.
Watu wanazungumza.
mtu yote akienda pale tunajua huyu mwamba anapokea tu vizuri na ana moyo wa ukarimu. Kwa hiyo hongera sana. Sisi kama Clouds Media, Central,
Shukuru sana.
Yeah.
tumetambua nafasi yako, mchango wako kwenye game na tunakushukuru sana. Mimi kuna ngoma zilikuwa zinachezwa pale kama ile Funguo, nilikuwa sijui kama ni wewe ulifanya, lakini it was one of the greatest hit katika East Africa.
Yeah. Kabisa. Nilikuwa namwambia unasema hata kwenye one of the, ilikuwa ni msimu wetu mpya fulani tumewahi kwenda nayo
Kwenda nayo
Yeah.
kidogo ya funguo ya.
funguo.
Yes, Funguo, yeah.
Lakini kingine, speaking of mtu ambaye ana mkarimu na nini, wakati nafanya All Access, niliwahi kufanya Central Access ya Man Water na Alikiba Studio wakati umetoka wimbo wa Mvumo wa Radi.
Yes. Yes. Yes, yes.
Ilikuwa amazing.
Yo, it was nice sana sana.
Yes. Lakini kitu kubwa kingine ni zile comeback ambazo alizifanya. Ile Seduce Me, salute.
Mhm.
We'll never forget that. That was one of the major one. Nyingine zipo nyingi.
Sana.
Hata ile ya Lady Jaydee.
Joto.
Joto hasira.
Joto Hasira.
Yes.
That was the biggest comeback ever.
Haya. Yes.
Yeah, pia.
So hongera sana my brother.
Haya pia, yes.
Yani vitu ni vingi. Tukianza kumention nina list ya ngoma zako zote ni hit song. Kwa hiyo hongera sana.
Mane mane tu.
Mane mane.
Nura, naomba mkabidhi Elihuruma Charles.
Yes.
Alafu Huruma atatusaidia kumkabidhi Man Water tuzo yake ambayo sisi kama Team Central tumeamua to appreciate kazi ambayo umeifanya, kile ambayo umetumia focus yako kwenye mziki wa Bongo Flava.
Da. Sana. Da.
Yaani iendelee kukupa nguvu ya kuendelea kufanya zaidi na zaidi.
Upokee vizuri bwana nani.
Yeah. Yes, tunaweza kusoma tuzo. Ali, naomba unisaidie kumshikia Mike Man Water asome tuzo yake imeandikwaje.
Aisome mwenyewe tuzo yake imeandikwaje. Yes.
Yes.
Okay. Imeandikwa Clouds Man Water, kipindi cha Central Clouds TV kinatambua mchango wako mkubwa katika kukuza na kuendeleza sanaa ya muziki. Tunajivunia kukutunuku tuzo hii ya heshima na kutambua juhudi zako za kuleta mabadiliko chanya katika tasnia ya muziki.
Nice.
Mimi na neno la kujazia. Kwanza, it's a very big surprise.
Wow.
Surprise yani nasema yani hapa tuseme kama mtoto wa kiume najikaza, lakini kwa ndani kule moyoni nalia.
You deserve it. Yo.
Kuna machozi ya furaha kwa sababu hii ni recognition kubwa sana and I really respect.
Okay.
Yani kwa wote ambao mmebuni hii na uongozi mzima wa Clouds Media, nawashukuru sana, nitaiheshimu sana hii.
Kabisa.
Yeah.
Tunashukuru.
Mmeniheshimisha na nitaiheshimu kivitendo, kwa maana hivyo nitaendelea kuporomosha madude makali.
Wow.
Hii ni ahadi naitoa hapa Central. Mungu akinijalia tuombeane tu.
Amina inshallah.
Amin inshallah.
Asante.
Karibu sana.
Amina.
Asante.
Kila la heri.
Jamani, tunashukuru sana. Huruma, chochote cha kumaliza?
Oh, asante sana. Thank you so much. Yes, me I'm done. Otherwise, nilikuwa nataka nimwambie tu as Mungu alikuumba na kipaji, Mungu ameweka kitu ndani yako. Kwa sisi kama binadamu tunavyobarikiwa na tunaporudi kuja kukupongeza, tunakuwa mashahidi kwa Mungu kwamba kitu kizuri ulichompa mwamba kimetufikia.
Yes.
Kwa hiyo sisi ni mashahidi. Kwa hiyo keep the good work. Au vipi?
Thank you so much,
Thank you very much.
Asante sana.
Huruma.
Asante sana.
Haya, sasa kuna wimbo.
Mane mane na lolote.
Ana wimbo mpya.
Yani Nuru hajataka hata tukae chini. Man Water, before tuendelee kuzungumza tusikize bang jipya sasa.
Yes.
Tusikilize bang jipya la Man Water. So legendary, legendary. Haya, twende tena.
Mabina maboss.
Ngoja sasa nikwambie kuhusu huu wimbo.
Aha.
That time ilikuwa late night kweli. Nikimezaga kazi zangu mimi nina muda sometimes napitia pitia tu vitu. Nikakutana na this clip TikTok. Moja tu. Wimbo umetoka lini? Nikaenda kusearch YouTube, bado siuoni. Sijakaa tena kidogo, nadhani sijui kama kesho yake au usiku sana, sijui nikaona Alikiba ameshare Instagram yake. Nikasema dude ishaondoka. Kama nimesikia tu kidogo, tayari.
Mabina maboss.
Hongera sana. Why Kilegendary?
Nashukuru sana.
Why Alikiba? Why Christian Bella?
Kuongelea yes, kuongelea ki- legendary ni kwa sababu pia ya kile ambacho kina reflect na hii tuzo, kutumikia mziki ama hii shughuli ya muziki kwa muda mrefu.
Tusogeze mic kidogo hapa Man Water.
So wasanii ambao nimefanya nao kazi pia wenyewe wana deserve kuwa ni ma legend kwa sababu ni miaka mingi na wamefanya vizuri kiukweli.
Sana.
Kwa hiyo nikaona twende ki- legendary. Najua tuko katikati ya wimbi la Gen Z hawa, lazima na wenyewe watutambue sisi tulikuwa ni wakina nani. Tukiwasaidia pia katika hizi interview wataweza kupata ile good ile profile yetu. So na kwa nini Alikiba? Ni kwa sababu pia nimefanya naye kazi muda mrefu
Yeah.
Oh yes.
na zimefanya vizuri, amezitendea haki. Lakini pia tukimzungumzia Christian Bella, pia tumefanya kazi ambayo mpaka leo inanitia moyo sana. Nikisikiliza ni hits ya miaka.
Yote sasa naweza nikasema sidhani kama kuna siku huu wimbo unaweza ukaja ukachuja. Wimbo wa Nani Kama Mama.
Yeah, haiwezekani, hawezi kuchuja.
Yes, sure.
Wimbo ambao unateka hisia za watu wengi, hata naye mwenyewe kila ninapokutana naye anazidi kunishukuru tu kwa kuniambia, kaka, ulinitengenezea wimbo ambao nikitaka kuteka hisia za watu napiga ile ngoma.
Kabisa. Upige huo.
Na tumeona hata Mheshimiwa Rais ndio imeshakuwa ngoma yake pendwa.
Kabisa.
Kabisa kabisa, yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa kwa nini hawa. Lakini pia ni project ambayo niliwaza kwamba ni time sasa ya kupitia wale wote ambao tulifanya nao kazi, kama nitajaliwa kuwapata, lakini pia na hao wengine ambao kuna watu hata kama hawa ni hawa wa kizazi cha sasa hivi Gen Z wanaoita sasa, walitamani sana kufanya kazi na mimi, lakini inawezekana kwa namna moja au nyingine walishindwa kutokana na either ile distance kati ya sisi na wao. Unajua inawezekana kulikuwa kuna ugumu fulani. Kwa huu ni mlango pia ambao ninaufungua kupitia hii project ama wazo la Kilegendary, ili niweze kuwafikia na watu na wenyewe wakaenjoy hii test tu. Na kama alivyosema Bwana Huruma kwamba haikuwa tu kwenye Bongo Fleva mpaka kwenye gospel, kumbe watu wameshajua.
Huruma.
Sababu unajua kwenye hizi miziki mingine ya gospel zile saini zetu huwa mara chache sana kuziweka, sababu sio hizi nyimbo za imani na nini, tunaona kama tusizichafue, lakini hatukutakiwa kumbe kufanya hivyo. Ni Mungu ametubless and then tunatakiwa tu watu wajue kwamba sababu sifa ni za Mungu na kama ameni bless niweze kufanya hivyo, kwa hiyo let them know kwamba nimefanya pia hizo.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ni hilo tu kwa uchache
Man Water, muda mrefu kidogo tulikuwa tuna miss, yani tumemiss Kombinenga, combination sound hatusikii, tukawa tumekumiss sana.
sana.
Ulikuwa wapi?
Kiukweli mimi nilikuwepo na nipo kwa sababu tu niliswitch kwa mambo mengine, ubize tu wa kikazi, kwa sababu pia na mimi nafanya shughuli tofauti na mziki.
Aha. Aha. Yep.
Mziki na utumiaga kama ni shughuli yangu ya ziada, ingawa wengi hawaelewi na ndio maana wananidai kazi kila saa, lakini kiukweli nimejitahidi kama Mungu ambavyo ameniwezesha ku maintain. Unajua kutumikia vitu viwili ni kazi sana,
Yeah.
Kabisa, ni kweli.
lakini ndio maisha yangu ya miaka yote. Nimekuwa nikifanya shughuli zangu za kiajira, lakini nikirudi ili nisiwe mzururaji na kufanya vitu ambavyo havina msingi, basi naingia studio na ndio tunatengeneza hizo hits katika huo huo muda wa kugombania. Mimi nauita ni muda wa kugombania kwa sababu familia inataka kugombania huo muda, na mimi mwenyewe nahitaji kupumzisha mwili, lakini sababu muziki uko kwenye damu, yani unanisukuma kufanya. Kwa hiyo huo ni ukimya. Kuna wakati mwingine napumzisha pia akili. Inaweza kwa mashabiki wakaona jamaa amepotea, lakini nashukuru Mungu kwa time hii nimeweza kuschedule ratiba vizuri, nikaanza kufanya tena hizi kazi. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi.
Okay.
Ni zaidi ya miaka 10 ya inspiration ya Heshima Kazi ambayo pia nayo inaendelea kuishi.
Ndio.
Lakini baada ya hapo fanya mambo mengine, ukaendelea kuzalisha mziki, lakini mwisho wa siku 2024 ukaamua uje wewe front na Kilegendary.
Ndio.
Kwa nini usiamue hii Kilegendary pengine kwa sababu ni producer, lakini kwa sababu kusema hebu hii kwa sababu nataka vitu viende na nisikike pia kwa watu kwamba naendelea kuzalisha mziki mzuri, pamoja na kwamba huu umeufanya, nimpe mtu ama nije na staili nyingine, ije hii staili ya kikofi kofi Olomide fulani hivi.
Kwanza mimi ni producer wa live sana. Yaani napenda sana mziki wenye vionjo vya live. Ninapopata nafasi ya kama kumshawishi msanii wa sasa hivi akanielewa, sababu huwa naamini ndio mziki ambao unaishi. Na mziki ni wa kifundi zaidi. Kwa hiyo nilipowaza hili nikaona mtu anaweza kunielewa ni Bella kwa sababu ni wa live, lakini Ali kwa sababu nilithubutu kumfanyia, na bahati nzuri iliweka CV nzuri tu, zilimfanyia vizuri, zilileta tuzo mpaka na mimi nishakuwa nominated huko Nigeria kwenye Afrima kupitia nyimbo za Ali, tena sasa ilikuwa ni Mwana.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaona hao watu ni sahihi kuwachagua. Lakini pia katika huu mziki wa live tunasema kwa nini unaishi ni kwa sababu ya ile test yake, hauko kikompyuta kompyuta.
Na ndio maana unaona hata wasanii au wanaopiga live kwenye maeneo ya kumbi za starehe, yani unakuta mtu anatoka na familia anaenda kuangalia, lakini ingekuwa tu just CD asingeweza kwenda maeneo yale.
Kwenda.
Kwa una nguvu fulani. Tukiangalia hata mziki mfano kama hizi nyimbo ambazo tumefanya hata za 20%, hauna hizi unasikia test kama ya sebene au nini, ila ule mziki una test pia ya hiyo hiyo unayozungumzia live. Kwa hiyo nipende tu kuwaambia hata wasanii wakiweza ku maintain hii itawasababishia nyimbo kukaa muda mrefu sana hewani.
Umetaja kizazi cha Gen Z kuwa na umbali kidogo kukufikia. Inawezekana kuona kwamba ule ulegend kufanya ngoma na kina Alikiba na kina Lady Jaydee, toka kipindi pia cha kina Mr Nice na vitu vingine kama hiyo, kaona huyu dingi huyu kumfikia kidogo inakuwa ni shida. Kwa siku chache toka imetoka hii Kilegendary mpaka sasa hivi wameonyesha nia ya kutaka kuja kumfikia Man Water, kufanya naye kazi, kufanya naye ngoma na kuwakaribisha.
Kwa sababu bado ni mapema, ila naamini siku zote kwa sababu napataga hata kwenye simu maombi hayo, kuna conditions ambazo nawapa, sababu huu mziki pia una ugumu, ni lazima kidogo ujue, sababu sitegemei sana kukumix kikompyuta sana nikakudanganya. Kama tuchukulie kama hizi teknolojia sasa hivi ya nini AI, ni kwamba nitakuzuga tu.
AI.
Mimi nataka uwe wewe.
Autotune mingi.
Kwa hiyo wengine katika kuzungumza nao nagundua kwamba wana miss baadhi ya vitu wanatakiwa kuvifanyia kazi. Nilikuwa napenda sana wasanii ambao walikuwa wanajengwa pale THT. Yaani walikuwa wanaendana sana na mimi. Kwa sababu pale kilichokuwa kinafundishwa ni live. Kwa hiyo kama ile product ingeendelea, sijui sasa hivi inaendeleaje, lakini tunaona shuhuda za ambao walipita pale unaona nguvu yao na wanavyo stahimili mikiki mikiki hata ya hii Gen Z ni kwa sababu ya ile test.
Kabisa.
Tukimzungumzia mtu kama Barnaba, ni kazi sana kumgusa.
Yeah.
Utamwona tu kwamba dingi fulani sijui nini. Ndio hivyo, hata na mimi utaona hivyo, lakini untouchable.
Kabisa.
Kabisa.
Tunapozungumzia vitu ambavyo vina ubora na vinaweza kuishi. Yeah.
Nimeona pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tumeandika ngoma ipi iliyotengenezwa na producer Man Water unaikubali. Hello, watu wanajua nyimbo zako bana ulizotengeneza.
Yeah.
Tamaa Mbaya 20%, Alikiba, Mwana wameandika nyimbo Mr Blue. Yani zimetaja nyimbo ambazo zinajirudia ambazo naamini nyingi pia Too Short ame play hapo, Lady Jaydee pia as well, lakini watu wengi pia wanaonyesha kukumiss.
Yeah.
Sasa hivi umekuja na Kilegendary.
Ndio.
Hii itakuwa ni back to back au tena utakuja sasa hivi tena utuache tucheze Kilegendary alafu tukuone tena baada ya muda mrefu tena?
Tuombeane Mungu. Kuna ahadi ambayo nimeitoa mbele ya hii tuzo.
Kabisa.
Nimesema hii nimeiheshimu sana.
Kweli.
Nimetoa ahadi kwamba I promise to do wonders, kufanya vitu vikubwa.
Wow.
Kikubwa dua tu.
Kabisa.
Amen.
Tuombeane hivyo. Lakini kwa kukujibu pia nilivyojipanga ni kwamba nizifanye back to back kwa na wasanii tofauti. Huu ulikuwa ni mguu wa kuanzia. Na ndio maana nimetokea pale mwenyewe kwamba hawa Gen Z waone kumbe Dingi ndio huyu. Umeelewa? Kwa sababu wengine hawajamuona, wamemsikia kwamba aisee kumbe yuko hivyo.
Kitambo.
Na zingine ambazo sifa zimeongelewa hapo, kindness na nini, unajua sio kwa kujisifia kama watu wanazipata mimi bila kujua. Aisee, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo basi namshukuru Mungu kwa hilo.
Unazo mpaka watu wanasema unajua unazo kabisa.
Kwa hiyo naomba watu wafate hii huduma ambayo naitoa, tuweze kufanya kitu kizuri, kwa sababu lengo pia ni kuwakwamua vijana ambao wana vipaji waweze kufanya ama kufikia yale ndoto zao.
Yeah.
Wakienda kwa mtu sahihi ambao hataweza kuwapa maneno ambayo yakawa disappoint, nafikiri ndio the right choice. Sababu muziki ukimdiscourage mtu kidogo tu anaweza kamtoa.
Kumtoa kwenye ramani.
Kuna wakati mwingine unaweza ukateleza hata mtu akiwa yuko booth pale, amekuja kweli amekulipa na anataka Kurekodi, lakini ile treatment yako tu ukamtoa kwenye mood, kwa sababu I know music ni hisia, ni vitu ambavyo ni feelings na nini.
Kabisa. Kabisa.
So mimi nawakaribisha hilo kitu, mimi na experience now how to deal with you guys. Karibu nikuhudumie.
Sasa jamani, pale mwanzo tulikuwa tunakwambia wimbo mpya wa Man Water ambao umetoka, ambao amemshirikisha Alikiba na Christian Bella.
Yeah.
Tuligusa kidogo. Karibu sana, time yako sasa.
Mimi kabla wakati anasimama atuambie, Man Water amekuwa akifanya mziki fulani flavor yake ya kiutofauti.
Aha.
Anapata vibe kwa Gen Z ama Gen Z yote ambaye anataka bwana, mimi dingi nataka mapiano moja hatari unikumutie hapo nitambae nao.
Inagogwa.
Inagongwa kama
Yaani mimi kama umeona hapo Two Shot amepiga nyimbo tofauti tofauti, hicho ni kiashiria kwamba huyu producer ana switch na mziki wowote.
Yes. Wowote.
Yes.
Kwa hiyo mimi nitakudumia kama unachokitaka wewe. Lakini funny enough, katika hii kilegendary kitu ambacho watu hawajajua, kuna kisehemu nitakuonyesha kwamba nimekuletea kama ile, kuna kitu anaita bass drum kwa producers ambayo inatumika kwenye mapiano. Nimekuonyesha naweza nikaiweka huko. Kwa hiyo imo humo. Tusikilize kilegendary.
Twende kazi.
Karibu, karibu, karibu pale,
Twende kazi. Karibu pale, twende kazi.
Doze doze.
karibu pale. Hey, legendary. Too Short, asante sana.
Wow.
I say, ngoma kali sana. Na nadhani pia mimi kwa sababu pia napenda pia muziki wa live, ndio maana.
Nashukuru. Umeona?
So hongera sana Man Water, hongera pia Alikiba na Christian Bella wameweka madude yao fulani mule na vitu vimekaa vizuri sana.
Nashukuru sana. Wametenda haki kabisa. Kabisa.
Yes. Na uliwaka kwenye ile video.
Bwana.
Kabisa.
Vitu vimekaa rafiki yangu.
Sikamua kurudi.
So asante sana kwa kuja Central. Naamini mashabiki wameona Kilegendary, watatamani kupata wimbo, wanapataje?
Kabisa. Wimbo tayari uko YouTube na platform zote. Lakini pia tumeintroduce challenge ambayo tungependa iwafikie hichi ambacho tulikuwa tunakionyesha watu tuwachezeshe kilegendary sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ni wakaribishe wa like, wa comment pia, sababu hicho kitu wanachokifanya tunakiheshimu, na nimeona comments ni nyingi, likes ni nyingi, Kenya, Uganda, Congo, maeneo mbalimbali hata na nje ya nchi. Kwa kiukweli imenifanya kugundua kwamba kweli walinimisi.
Okay. Instagram page Man Water kama kawaida.
Man_water na pia TikTok Man Water unanipata pia.
Safi jamani, Kilegendary hiyo hapa. Man Water amerudi na ametuletea ngoma kali sana. Tukasupport, kuna na challenge pia, tufanye challenge.
Kabisa.
Challenge zinaendelea kufanya mziki unafika mbali zaidi, watu wanaona.
Sure. Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa baraka yetu leo kwenye Central Clouds TV. Wasaa umekuwa mzuri na ndugu yetu kutoka Combination Sound, Kombinenga Man Maji.
Aha.
Mwenyewe 20 alikuwa anamuita Man Maji.
Man Maji.
So Ali, tunaenda kuweka nukta.
Ukiachana na kuimba na kuzalisha bana, mimi wewe kuna wakati na enjoy nikisikia pale kuanzia tarehe 12 sijui vitu fulani vya mpangilio wasema Man Water.
Ehe, ehe. Ulikuwa unaibaiba ujuzi.
Upande wa pili.
Sawa.
Kabisa.
Tunakuacha na NIC wanafuata sasa hivi, lakini leo tunaweka nukta. Asante Two Shot na wote ambao wamesababisha Central kwenda hewani. Asante sana Man.
Asante.
Bye bye.